Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jonas Daniel. Leo ni mara ya pili. Nilikuja Alhamisi iliyopita, kulikuwa na maombi hapa nikaja. Baada ya kufika hapa nikakuta mchungaji ameshaingia, yuko madhabahuni anaendelea na huduma. Lakini na mimi nilijitambulisha kwamba ninahitaji mtumishi wa Mungu aniombee. Tukaja tukakaa upande huo hapa, tulikaa hapo na wenzangu. Ikafika muda wa mimi kuombewa, nikaja nikaombewa. Lakini baadaye nabii akaniambia, wewe una kiwanja. Hiki kiwanja, kwanza akaniuliza, una kiwanja wewe? Nikamwambia ninacho kweli, kipo Kigamboni. Ila mimi naishi Kibaha. Akasema nenda kwenye kiwanja chako, naona kama kuna watu wanazunguka zunguka kwenye lile eneo. Nikasema sawa.
Hichi kiwanja kilichoko natakiwa kiuzwe ni cha kwako?
Ninacho kiwanja, lakini sijui kama kinataka kiuzwe.
Ehe. Umeshakitembelea?
Hapana, sijakitembelea. Kipo Kigamboni.
Kama muda gani?
Na kama miezi miwili au moja na nusu.
Moja na nusu. Sasa nimeona watu wamekaa pale wanawekeza, wanaoneshana
kiwanja.
Hebu nenda kakiangalia vizuri.
Sawa.
Ili wasije wakaleta maneno yasiyokuwa sawa. Sawa.
Mimi niliporudi Kibaha nilifika tu nikatafuta zile karatasi za mauziano nikaweka kwenye begi. Asubuhi siku ya Ijumaa nikaenda Kigamboni. Sikutaka kumpigia hata yule aliyoniuzia kwamba naenda kwenye kiwanja, nikapita tu moja kwa moja mpaka kule. Nilipofika nabii nilishangaa. Na kwa nini nilishangaa? Nilifika kile kiwanja, zile halama tulizokuwa tumeweka upande wa yule aliyeniuzia, maana aliyeniuzia alikata eneo lake akaacha na yeye kipande kidogo. Amechomoa zile halama amerudisha ndani. Yaani kakipunguza kiwanja changu. Nikaliangalia ile eneo kama la vyumba 6 hivi ambalo amelikata. Nikampigia simu hakupokea. Nikampigia tena hakupokea. Nikakaa nimeduaa. Sasa mimi hapa nilikuwa sipafahamu. Kuna dada mmoja namuona yule kule kakaa kwa nyuma kule. Tulikutana pale Mbezi, kuna kibiashara changu kidogo nilifungua. Tukawa tunaongea, tumezoeana. Nikamwambia nina changamoto, yani sina amani, lakini mambo yangu kila ninavyojitahidi hayaendi. Akanambia Alhamisi ni siku ya maombi kanisani kwetu, hebu nenda. Akanielekeza. Sikumsubiri yeye, nilikuja mimi mwenyewe peke yangu. Yeye alinikuta nishafika huku. Sasa nikasema sina cha kufanya hapa, huyu kakataa kupokea simu. Nikabidi nimpigie huyo dada ambaye namuona hapa yuko pale nyuma. Nikamwambia nimekutana na balaa ambalo mtumishi wa Mungu aliniambia pale madhabahuni, na ndivyo imekuwa hivyo hivyo. Yaani kiwanja changu kimekatwa eneo kubwa kama la vyumba 6. Kwa hiyo unanishauri vipi? Akasema mtumishi alisema atakuwa kwenye maombi. Kwa leo hii ningesema labda nifanye mawasiliano naye kwa kukusaidia kwa sababu wewe ni mgeni, lakini kwa leo wewe acha. Jumapili utakapoenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo ambalo mtumishi amekuambia na likweli ukalikuta, na mambo mengine yataendelea. Kwa kweli mtumishi, yale uliyoyasema kwenye madhabahu hapa, nimeenda nimejionea. Nilitetemeka baada ya kufika pale na kuona ulichokitamka kimekuwa vile vile.
Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu, wanakuja kulia.
Kwa kweli mimi ni mgeni sana, ila wale ambao ni wenyeji napenda niseme kitu kimoja. Mwe makini sana na mtumishi huyu wa Mungu. Mimi nimefika nina siku sijui mbili tu, lakini vitu ambavyo nimeviona. Kuna mama alinipokea pale siku nakuja, Kamwambia hata mwili wangu siusikii sikii, yani siuelewielewi.